Simjui jina lake. Akaja hapa akasema eti mbunge wenu Tulia ni katika watu ambao nchi hii wao wanaonekana ni waovu sana. Nikasema aka, we una haki gani ya kujihesabia mbele ya Mungu? We umekuwa Mungu, unajua mwenye haki na asiye nayo. Hapa Mbeya mjini tutawanyoosha, mkoa wa Mbeya tutawanyoosha, nchini hapa Tanzania CCM tutawanyoosha. Wakae sawa. Walikuja hapa wakapiga maneno Jumamosi iliyopita, ni siku 7 toka leo. Wamepiga maneno wakaondoka. Sisi si watu wa maneno, ni watu wa kazi. Leo tumekuja hapa, tutawawezesha kina mama 1000 na kila mama atatoka hapa na 100,000. Hizo ni milioni 100. Sasa nikawa na tafakari hadithi moja nilisimuliwa nikiwa darasa la 3. Yuko unajua ukiwa mdogo hadithi zile za wanyama ni nzuri sana. Simba mmoja alikuwa simba mmoja dume, akawa na simba mwingine jike, yani kama mkewe. Baadaye wakakaa kama miaka 3 hivi, yule simba dume akaona huyu mama mbona vipi hatupati watoto hapa? Akaamua amwache yule simba jike bwana, akaenda zake akapata simba mwingine dume. Kule alikokwenda yule simba jike akapata watoto 5. Wale watoto, huyu simba dume aliyemwacha yule mke akawa anasemaje? Eti wale ni watoto wangu kwa kuwa mimi nimewahi kuoa huyo simba jike. Asa nikasikia habari, maana mimi muda wa kuwasikiliza sina, watu wanaongea upupu sina. Nikasikia habari, mtu tu akaja kunisimulia, umesikia? Nimesikia nini? Kuna watu wamepita. Nikasema ala, kuna watu wamepita. Wanasemaje? Hao wamekusema sana. Nikasema mie kusemwa ndo shughuli yenyewe, mkutano wao hauwezi kwenda bila kunisema mie, lakini wa kwangu mie unaenda bila kuwasema wao. Sasa akapita mtu hapa, oh, mimi ndio niliyepiga kelele ya barabara njia 4. Nikasema kumbe ulipiga kelele, wacha tukuonyeshe kazi. Mimi nilipiga kelele, oh, maji mto Kiwira, mbona ukuleta? Wacha tukuonyeshe kazi. Mkataba wa Kiwira bilioni 117 zimekuja hapa na mradi unaendelea. CCM oye! Barabara njia 4 kuanzia Igawa mpaka Tunduma tulizungumza, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66. Wewe una ilani gani inayotekelezwa ndani ya nchi hii? Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Tulichoahidi wananchi ndicho tunachowapa.